Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Dynamo sasa hivi huna maajabu baba. Jana naona vikripu vinapostiwa sijui Zuchu mmewekeana miguu na Zuchu, ukitegemea kwamba labda hivyo vikripu vinaweza kuzima trending ya show ya Nandy au trending ya show ya Harmonize aliyokuwa Mtwara na EFM. Huna maajabu hata kidogo. Dynamo wewe ndio kwisha. Umeona? Jana Rayvanny amepanda katika show ya Nandy na kafanya vizuri sana na watu wamemshabikia sana. Kwa hiyo ina maana kumbe wasanii wanapokuwa huko kwako hawahudhurii katika matukio ya kijamii kama misiba ama sehemu nyingine za kushirikiana na watu wote. Kumbe matatizo si kwa wasanii wako, matatizo ni kwa kweli Dynamo. Umeona Rayvanny katoka tu kaenda kwenye show ya Nandy. Jinsi anavyojichanganya na watu. Harmonize tizama jinsi anavyoshirikiana na watu. Lakini wewe umebaki tu na roho ngumu, roho mbaya imekuchafuka. Sasa ndio mwisho wako baba huo. Utabaki kuwekana vimiguu na Zuchu ili ukitegemea kwamba itatrendi. Kwanza hata useme kwamba unatembea na Zuchu, penzi lako halina na Zuchu halina mvuto. Halina mvuto kwanza muendani. Umeona? Hamuendani hata robo. Penzi halina mvuto. Penzi linalotikisa hivi sasa dunia ni Harmonize na Kajala peke yake. Wewe hata utembee na nani? Wewe habari yako kuisha baba. Penzi linalotikisa sasa hivi ni Harmonize na Kajala. Hiyo ndio habari ya mjini. Eti anakuwekea kimguu, ionekane Zuchu amemwekea kimguu mara kushika. Mmebuma. Na wewe Zuchu pia nyota yako imeanza kupotea. Kwa sababu toka ameanza kukutumia Dynamo bado hujamrudisha bado. Yaani umeshindwa kumrudisha Dynamo. Nyota yako hakuna Zuchu. Basi na wewe hesabu nyota yako sio nzuri. Kama umeshindwa kumrudisha Dynamo, Dynamo kakutumia sana ili uweze kumrudisha mjini, lakini wapi? Huna maajabu baba, hata upost umevua nguo zote hauto trend tena. Yaani wewe ukitaka kuamini huto trend, huna maajabu, vua nguo zote alafu hauto trendi, hauna maajabu tena. Mara eti mamangu amenunua gorofa ameliangusha, tunaonyesha viklipu. Uongo mtupu. Mimi na story nitakuja kuja na story ya Kigoma. Kuna kipindi fulani alienda kufanya show Kigoma kule. Tukaonyeshwa maklipo kwamba Dynamo amefungua misikiti, amejenga misikiti. Uongo. Wallahi mimi na story za Kigoma nzima. Kwa kabla Dynamo kwenda kwenye show, alimtanguliza mamake na mwanaume wake kule, wakatafuta misikiti ambayo imejengwa, imekaribia kuisha, imebaki kupaka rangi tu. Yeye akifika anapaka rangi, wanampa kufungua msikiti. Wakishampa kama na ufunguzi wa msikiti, anaonekana yeye ndio nini? Amejenga msikiti. Kumbe uongo tu. Waislamu kule wakakasea, wakataka kumsomea Albadili. Wakanipigia mimi sio Ustaz Juma yetu mseme mtu alisema mwacheni, ni mtu kijana anatafuta maisha yake.
Mwache kijana.
Mwache kijana msimharibie. Sasa ule uongo ndio unamwathiri. Mwa sasa hivi anaanza kuvua nguo, anatembea na kiboksa, umeona? Ndio hivyo.
Sema wanasema kwamba kitu gani ambacho kinampelekea, yani kitu gani ambacho kinapelekea watu wengi wanamsakama Diamond Platnumz, wanapinga kwamba mafanikio yake sio ya kweli, sijui mambo ya ndinga zile sio za kwake, sijui nini na nini. Labda kuna kitu gani ambacho labda kimejificha chini ya kapeti?
Kimejificha, hujui kama Tanzania ni waongo wewe. Hujui kama Tanzania ni waongo. Nijibu ile swali. Hujui kama Tanzania ni waongo? Nijibu mzee. Nijibu, unajua Tanzania ni waongo si waongo? Watanzania na maisha yao ya uongo. Umeona? Wadanganye waonekane wako juu, lakini uongo mtupu. Kwa nafikiri Tanasha pia mwanzo alidanganywa hivyo. Akakurupuka kwenda kwa Dynamo akijua kama maisha bora, lakini utakuta maisha ya Tanasha Nairobi ni mazuri kuliko ya Dynamo. Tanasha na maisha ambayo Dynamo haishi hata robo, hayafikii hata robo. Ndio yule Tanasha unajua wa Kenya kama wazungu brother. Hawataki, hawana mambo mengi mengi. Tanasha alikaa muda mrefu kwa aliyekaa muda mrefu Cesari. Tanasha ni mzungu yule, hataki mambo mengi.
Ndio mtu kuja kumbe namzidi maisha. Akarudi kule. Hata mtoto ala hujawahi kusikia Tanasha ameposti, mtoto anataka matumizi, nitampeleka sijui ustawi wa jamii, sijui nini. Hata siku moja hujawahi kusikia ameposti. Wala huyu jamaa hashughuliki kule. Kuna mambo mengine mtu lazima ujiongeze.
Lakini tumeona bwana Dynamo yuko mbele huko. Huu kama takriban mwezi mmoja sasa hivi jamaa hajarudi, amepiga kambi, anapiga show huko.
Lazima afiche aibu, aibu ya mwaka hiyo. Sema mzee hapo utadata, kapumzike huko. Kwa hiyo kwenye mageto ya wana kule wanaishi Watanzania wanaishi kule, yeye analala tu kule sebuleni, pia godoro sebuleni analala. Mchana asubuhi anapelekwa sehemu kwenda kwenye location hizo anapiga mapicha na tupostia huko, usiku anaenda kulala geto. Tunajua issue zao, maisha yao wanavyoishi kule. Kwa hiyo kule lazima huko ana data mwanangu, wallahi mambo yanaendelea huku. Akiona wasanii wameondoka mara nini, pale kuna nani aliyebaki? Niambie.
Mbosso, Zuchu, Lava Lava.
Lava Lava na mwingine Mbosso ndio hiyo anajitahidi, lakini pesa haitumiki. Yaani pale Dynamo ameshaogopa kutumia pesa tena. Sema wasanii natumia pesa lakini mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Hamna kinachoendelea, lakini pamoja na hivyo hamna kinachoendelea, hukupata faida. Hukuingiziwa pesa. Hukupata heshima ya kuwatoa hawa. Wewe watakao ushukuriwe wewe tu, ila wewe kuwashukuru hutaki. Hataki kutumia pesa kwa wanaume. Sasa hivi hata kwa Zuchu pia hatumii pesa. Amebaki kutumia tension. Anamshikashika Zuchu kiuno, anakatika, anamdhalilisha mtoto wa kike hapo. Anakatika katika, anaposti. Nyinyi uko, Zuchu kaolewa, Zuchu kaolewa. Mnazidi kumpandisha Zuchu juu kwa gharama pasi bila kutumia pesa. Hicho tu ndicho anachotumia Dynamo. Tension basi. Lakini kuwekeza pesa amtengeneze kuwa huyu ni msanii bora Afrika, Tanzania. Hilo hataki tena. Kwa sababu Zuchu kuna haja gani ya kuvaa mavazi huku mtoto wa Kisii, mtoto wa Kizanzibari. Na sisi zamani huku bara tulikuwa tukijua Zanzibar ni nchi yenye heshima. Zanzibar ni nchi yenye maadili. Watoto wa kike wana heshima, wanavaa shungi. Lakini leo Zuchu anatembea uchi, hata mama yake ajali, yeye mwenyewe ajali. Mtoto anakuja anashikwa na katika mabaa anaposti kwa sababu ashadanganywa na Dynamo. Hivi unajua watu wakijua mimi na wewe tuna mahusiano utakuwa star. Kwa hiyo Zuchu aliposikia kwamba nikiwa na mahusiano na Dynamo nitakuwa star, naye kajiachia. Kumbe ajua anapotezwa.
Pale Zuchu anapotezwa.
Hivi kuna wanawake wangapi wamepita kwa Dynamo wazuri na warembo, wenye kila kitu, lakini Dynamo kashindwa kuishi nao. Zuchu ndo ataweza kukaa pale. Zuchu kadanganywa kwamba wakisikia mimi natembea na wewe utakuwa star.
Diamond anaonekana hafurukuti kabisa pale.
Dynamo lazima asifurukute kwa sababu anatafuta kupanda. Unajua Zuchu na Dynamo sasa hivi Zuchu yuko juu.
We.
Zuchu level yake ni Anjella. Level yake ni Anjella. Yaani ni sawa sawa Dynamo amtumie Anjella kupanda juu. Ndio kwa sababu wewe ulishaona Zuchu, niambie wewe popote pale ambapo umeona Zuchu ameonyesha kama anataka watu wajue ana mahusiano na Dynamo. Zaidi ya Dynamo ndo anataka aonyeshe watu kama ana mahusiano na nani? Na Zuchu. Kwa ina maana mtu ambaye yuko chini anataka aonyeshe yuko na star fulani. Umenielewa? Umeelewa vizuri? Ndio hivyo. Kwa hiyo jamaa anataka apande arudi kutumia Zuchu.
Diamond anatembelea mgongo wa Zuchu.
Anatumia nyota ya Zuchu. Usidanganywe, watu wakijua wewe ni mpenzi wangu wataandika sana utakuwa superstar.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV